My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love defends me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, Mungu amenipa mtoto. Pia nashukuru Mungu, nilipitia mapito, niliumwa sana, lakini namshukuru Mungu hata kama nyinyi zilikuwa tofauti, lakini Mungu amesaidia, nimejifungua kwa njia ya operation. Niliumwa sana, yaani kweli niliumwa sana, lakini Mungu alisaidia. Na nikampigia mtumishi simu akaniombea, nikajifungua kwa njia ya operation. Hivyo. Mwingine tena namshukuru tena Mungu, niliumwa na kichwa sana wakati wa kujifungua, niliumwa sana na kichwa, nilitoka pale kujifungua niliumwa na kichwa sana. Yaani sana nilitumia dawa kila design, lakini kichwa bado kilikuwa kinanisumbua sana. Nikamwomba mtumishi, nikamwambia mtumishi, naomba niombee, kichwa kinaniuma sana. Yaani nimetumia kila aina dawa lakini bado kichwa kilikuwa kinanisumbua sana. Lakini mtumishi aliombea hata dakika 15 haijapita, kichwa kikapokea faraja pale pale. Kingine tena namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa na nilipotoka pale hospitalini tumbo lilikuwa linauma sana. Yaani tumbo linauma, daktari akaniambia wewe jipime una shida gani? Nikapimwa akaniambia una pembeni utumbo una uvimbe ambao unaitwa hernia. Yaani ulikuwa unauma ni kila chakula tu tumbo linaanza kuniuma linajaa gesi. Nikampigia mtumishi pia, nikampigia nikamwambia mtumishi naomba niombee, siwezi hata kula chakula, tumbo linaniuma sana. Basi mtumishi nikampigia simu akaniombea, bado tumbo lilikuwa linauma tu hivyo hivyo. Nikazidi kumsumbua, nikampigia simu, akaniombea. Basi yale maumivu akakata, alivyokata sikuumwa tena na tumbo. Nikaenda kupima nikakuta uvimbe umeisha, baki kidogo sana.
Sifa, heshima na utukufu ni kwa nani?
Namrudishia Mungu.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu.
Na leo nimekuja kumkabidhi mtoto wangu madhabahuni, aliyenipa namrudishia ili akaishi katika kusudi lake aliyokusudia Mungu.
Amen. Haleluya. Je, Bwana Yesu kwa kutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu nimekuja mahali hapa kumwaibisha shetani. Kwa kweli nilipitia misukosuko mingi sana katika uzao wangu. Kila nikijifungua mtoto najifungua kwa operation afu anafariki. Sasa namshukuru Mungu kwa hili alilotenda. Ni yeye tu. Imefika miezi 8 na damu 0.7, 7.3. Kila hospitali wananiambia usije ukaja kujifungulia hapa. Nikakazana ikafika miezi 9, ilikuwa 7.9. Ikakazana ikafika miezi 9, ikashuka ikafika 7.3. Ambayo ni kitu kisichowezekana kabisa kwenye ulimwengu wa mwili. Wamama wanajua. Nikienda kliniki wananiambia usije kujifungua hapa, tumekwambia usije hapa, usikanyage, usije ukatutafutia matatizo. Nikamwambia Mungu, wewe uliye upande wangu utaendelea kuwa upande wangu. Nikaja hapa Adonai, mtumishi akahubiri katika somo akasema, soma Ezekieli 2:15. Usiogope wala usifadhaike wala usiyasikilize maneno yao. Kweli nikasimama na lile neno, nikasema nimekutana na neno langu. Basi katika safari yangu hivyo hivyo ya ujauzito, misukosuko kila kukicha, nikawa namshirikisha mtumishi, mtumishi aendelea kuomba. Imefika miezi 9, nikaja mahali hapa. Kwanza kabla sijafika nikamtumia message mtumishi, imefika miezi 9 kasoro wiki 2, damu ni ndogo. Nikamwambia Mungu, na kuangalia wewe.
Likanijia neno linasema Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15, vita hii si yako bali ni ya Kristo. Nikashikilia hilo neno, nikaendelea kuomba. Basi nikaja hapa, nilipofika hapa naendelea kumwomba Mungu. Neno likanijia kusema Isaya 41 mstari wa 10, mtumishi alihubiri hapa kama amesoma. Basi nikashikilia hilo neno ya kwamba usiogope, nitakushika kwa mkono wako. Mstari wa 10, usiogope, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wenye nguvu, nitakutia nguvu, nitakusaidia. Nilipokuja juzi hapa Ijumaa, kweli Mungu nilimuona Mungu baada ya yule aliyeshuhudia mtumishi akasema naona kuna mtu ana matatizo kwenye uzao wake. Mimi nikaogopa kutoka mbele. Basi mtumishi aliposema basi wajawazito wote watoke, hapo nikasema hapa nimekamatika, ngoja tu nitoke. Nikatoka. Nilipotoka kweli nimeona Mungu, nilifunguliwa na mapepo na kuanza kusema tuna uhalali wa sadaka. Nikafunguliwa, nikapelekwa seti, nikaombewa. Seta kule nikaombewa. Nilipotoka hapa usiku wake nikasikia uchungu. Nikasikia uchungu, nikamwambia Mungu nataka niende Adonai maombi ya Jumamosi kesho yake. Nisiyakose. Naenda mlimani kuombea sadaka yangu afu naenda Adonai Jumamosi. Basi nimeenda mlimani ile Jumamosi ambayo ni asubuhi yake. Nimepanda mlimani kule, uchungu unazidi. Nikasema Mungu usiniaibishe, nikajifungua huku mlimani. Nikamaliza kuomba, nikashuka mchana. Ile nataka kuja hapa, yaani uchungu unazidi kuchachamaa. Nikasema Mungu, ukiambia nitakosa maombi ya Jumamosi. Basi nikaendelea kumwomba Mungu. Pale pale mchana kwenye saa 9 hivi, mida ya kuja huku, nikashindwa kuja, uchungu ukachachamaa, nikaenda hospitali. Nimefika hospitali wakaniambia yani unatakiwa usimalize hata dakika 5 ufanywe operation kwa sababu njia imefunguka mpaka mwisho, alafu mtoto haonekani, amegeuza kichwa, haonekani kabisa. Nikamwambia Mungu utabaki kuwa Mungu tu. Nikaitia damu ya Yesu. Nikaitia damu ya Yesu kuruhusu hofu hata. Mpaka yule aliyenipima nesi akawa ananisikitikia, kuna mawili kukosa huyu mtoto. Nikamwambia si nitakosa mtoto wangu hata kufa. Nikawa namnenea, naendelea kumnenea. Basi wakamuita daktari wa operation. Ile nimekaa nasubiria, yule daktari wa operation anachelewa kuja. Nikamwambia Mungu mguse kwa aliko huyu mtoto asije akaendelea kuchoka huku tumboni, maana ameniambia ameshachoka. Yaani namshukuru Mungu, yule daktari alichukua kama lisaa baada ya zile dakika 5, na niliambia usikae dakika 5. Akaja. Alipokuja angeenda kufanyiwa operation. Niko kule theater. Ganzi ikaisha. Nikiwa pale nasikia maumivu makali mpaka nikatapika nyongo, mpaka wakawa wananishangaa. Basi nikaendelea kumuita tu Mungu pale kitanda, kwenye kile kitanda kile. Nikaendelea kumuita Mungu, nikaendelea kumuita Mungu. Baada ya hapo kweli nimejifungua mtoto wangu, maana kila mtoto nikijifungua na mtoto mmoja, lakini hao wengine wamefariki. Kila nikijifungua analazwa kwenye chumba cha joto, lakini huyu hakuipelekwa kwenye chumba cha joto, amezaliwa mzima. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, si kwa akili zangu bali ni kwa uwezo wa Mungu. Nimepitia mengi hapo, nimeongea tu kwa ufupi, lakini Mungu ndo anajua.
Amen. Umetokea wapi sasa hivi?
Nimemleta mtoto wangu kumweka kwenye madhabahu, kumweka wakfu na sadaka yangu ya shukrani, Mungu akaonekana akaweke ulinzi.
Umetokea hospitalini kuja hapo, umetokea nyumbani?
Nimetokea hospitali unavyoniona hapa. Nilipojifungua ile Jumamosi, nimetokea hospitali, nimefika hapa.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Na Mungu akanitendea kidonda hiki cha operation kiweze kupona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sogeni hapa. Wasogeze hao watoto hapa.
Tumalize na huyu mama. Ndio, Bwana Yesu amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Mama Ipe, natokea Moshono. Juzi ile siku ya Ijumaa mtumishi alisema tuombewe ili tuwe tuna macho ya rohoni tuone mahali tulipo. Ni kweli Mungu amenionekania. Imefika usiku, kuna muda nikawa tukajiona niko na ndugu yangu kwenye msitu ambao kuna miba, tukawa tunakimbia, tuko peku, tuko wengi, lakini mimi ninayemjua ni ndugu yangu tu wa kiume tuliozaliwa naye, lakini sijajua sasa ni upi. Tuko na mtoto wa huyo baba ambao aliotushikilia, sasa sijajua ni upi huyo. Tunakimbia, tulipofika katikati huyo dada yeye akaja akarudishwa. Aliporudishwa sisi tukawa tunaendelea kukimbia. Baadaye nikaja nikashtuka, nikamwambia Mungu nakushukuru. Kesho yake tena Jumamosi mtumishi tena akaja akatuombea tena tuwe na macho ya rohoni. Nikaja sasa nikamuona sasa huyo aliotuchukua. Nikaja nikamuona kwa njia ya ndoto, kaja kwangu, nikawa najiuliza hivi huyu ametoka wapi? Nikaja sasa akaja akanipiga sasa nani ya kusahau. Nikaja nikasahau ule muda wa Jumapili, nikaja nikawa nafikiria, nikaja nikawaza sasa, nikasema huyu mtu ametoka wapi kwangu? Huyu mtu ametoka wapi kwangu? Nikabaki nikilia, maana nilikuwa nimeshasahau. Nikamwambia Mungu nakushukuru, umenitoa huko ulikonitoa, niko kwenye msitu wa miba, niko na ndugu yangu. Nikasema lazima nije nimshukuru Mungu, maana huko alikonionyesha nilipokuwa ni kubaya sana. Alafu nashukuru Mungu amenionyesha mahali nilipo na ataenda kunitoa katika jina la Yesu.
Amen.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amen.
Alafu kingine Mungu ameniwekea, kuna mzigo ameniwekea, akaniletea mjane wa kumjengea. Mimi siwezi Mungu, nimemwambia Mungu wewe ndiye unayeweza. Nimeandika hapa baadhi ya material. Kila siku nakuja nayo hapa Adonai naombewa. Naomba Mungu aniwezeshe niweze kumjengea mjane huyo, maana mimi mwenyewe siwezi. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amen.
Naomba wana Adonai wote walioko hapa wanisaidie kutoa chochote tu nimrudishie Mungu utukufu. Huyu Mungu amenitendea sana, anastahili sifa na heshima
Amen. Sifa na heshima ni kwa nani?
kwa Bwana Yesu.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Je, Bwana Yesu amekufanyia nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kunipa mtoto. Ilikuwa kila nikibeba mimba ikifika miezi 3 inaharibika. Nilibeba mimba kila nikibeba ikifika miezi 3 inaharibika. Iliharibika mimba mpaka ikafika mimba 5 zikiharibika.
Zikifika zote tano, zikifika miezi mitatu zinaharibika.
Mmoja nilijifungua kwa kawaida akawa amefariki.
Ndio.
Hizo 4 zikawa zinaharibika miezi 3. Mpaka ikafikia hatua mume wangu anaambiwa unakaa na huyo mwanamke asiyezaa kwa sababu gani wakati wanawake ni wengi. Lakini namshukuru Mungu mume wangu hakukata tamaa. Alinipa moyo wa kuja kwenye maombi. Namshukuru Mungu kuanzia nimehudhuria mahali hapa, nilibeba mimba. Ilipofika miezi 3 ila kuharibika mimba ilinisumbua sana. Lakini niliendelea kufika hapa na maombi, niliendelea na maombi. Namshukuru Mungu alinipigania ile miezi 3 mimba haikuharibika. Niliendelea na mimba hivyo hivyo mpaka miezi 9, nikaenda kupimwa nikaambiwa nina damu 0.2. Nilikuja maombi na nilishaambiwa kwamba siwezi kujifungua kwa njia ya kawaida, nitajifungua kwa njia ya operation. Siku niliyoumwa uchungu nikaambiwa niende hospitali Mount Meru, niliandikiwa niende Mount Meru. Nilivyoenda nikaambiwa damu ni ndogo, siwezi kufanyia operation. Nikaambiwa niongezewe damu, nikasema hapana, sitaongezewa damu. Nilimwomba Mungu hivyo hivyo nikakaa. Ilipofika saa 9 usiku nikapimwa, wakasema mapigo ya mtoto wa moyo hayaonekani. Nikaambiwa mtoto ameshafia tumboni. Nikamsema hapana, mtoto mbona nilikuwa namsikia akicheza. Wakasema hapana. Wakaja manesi watatu, kila mtu akanipima kwa muda wake. Wakaniambia njoo usaini hapa maana mtoto ameshafia tumboni. Nikasema mimi siwezi kusaini. Siamini kama mtoto amefia tumboni maana mimi nasikia kama mtoto anacheza. Wakaniletea karatasi wakaniambia saini hapa. Nikasema siwezi kusaini. Nilimlilia Mungu sana na kupitia shida ninazopitia nikasema Mungu wewe ni Mungu, utanitetea kwa hili. Nilisimama katoka nje, japo turuhusiwi kutoka nje. Nilitoka nje nikaenda kuomba. Nikarudi nikamwambia nesi, mbona mapigo ya mtoto bado yapo? Akasema hapana, usibishane na sisi maana si ndo manesi. Nikarudi nje, nikaletewa tena karatasi nikaambiwa saini hapa, mtoto ameshafia tumboni. Nikasema hapana, siwezi kusaini. Lakini namshukuru Mungu, ilipofika saa 12 alikuja dokta akanipima akasema mapigo ya mtoto yapo.
Nikaitwa nikaenda kupimwa damu, nikaambiwa damu bado ni kidogo, natakiwa niongezewe damu. Nikasema hapana, siwezi kuongezewa damu. Nilimuomba Mungu mpaka ilipofika saa moja. Ilipofika saa moja nikaambiwa kwa kuwa umekataa kuongezewa damu, njoo ufanye operation hivyo hivyo, litakalotokea na litokee ni juu yako. Nikasema Mungu yupo, atanipigania, sintatokewa na baya lolote. Nilienda nikasaini karatasi na nikaingia sieta. Wakaniambia iruhusiwi ndugu yako yoyote kujue kama wewe unaingia sieta. Inatakiwa hata ukifa wewe upotelee huku huku, maana wewe ni mgumu sana, hutaki kuelewa manesi. Lakini namshukuru Mungu aliyenipigania, nilifanywa operation japo alinishona vibaya, kidonda kilinisumbua. Namshukuru Mungu amenipigania mpaka sasa hivi nimefika hapa na mtoto wangu ni mzima. Mungu amenipa mtoto wa kiume, nimemwaibisha shetani.
Amen. Sifa, heshima na utukufu kwa nani?
Bwana Yesu.
Mchukue mtoto wako, sogea hapa. Tumalize na kaka. Bwana Yesu anakufanya nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Mimi ni mwalimu natokea Usa River, nafundisha shule moja ya sekondari huko Usa River. Namshukuru Mungu, nimeokoka mwaka jana. Lakini Mungu amenitendea vitu vikubwa, siwezi kuvishuhudia vyote. Nilikuwa nikilala nikiota vitu, nikija hapa mtumishi anavisema. Namshukuru Mungu. Imefika kipindi nimeenda mlimani, niliongozwa kwenda mlimani, nikaenda nikaomba. Nikiwa mlimani kule nikajikuta nafundisha watu wenye makanisa, wachungaji wamekaa chini na wafundisha. Nikafundisha, ninawaombea. Asubuhi naamka, Roho Mtakatifu ananiambia leo kuna shuhuda, watu walikuwa na magonjwa wamepona. Nimeshangaa sana. Nimemshukuru Mungu kwa sababu ni watu wengi nimeshaombea sasa hivi, walikuwa seliani wana uvimbe wamepona, wengine ni ndoa, wengine nini, wengine watumishi wakubwa tu wametumika miaka 7, wanakuja wananiuliza, mtumishi tunafanyaje sijaoa, nawapa suluhisho. Nimemshukuru Mungu. Naomba niseme tu namshukuru Mungu kwa sababu kuna karama za kwangu nyingi zilikuwa zimefichwa. Nilienda mlimani kuomba, mama mmoja akaja akaniambia, mtumishi, kuna vitu unaviomba lakini sio ambavyo unatakiwa Mungu uviombe juma hili. Nikamwambia nini? Akaniambia mwambie Mungu akwambie. Nikafuata maelekezo yake, nikaomba. Nashuka nikakutana na dada mmoja, nikamwambia vitu vyake, akanishangaa sana. Ninaenda kanisani kesho yake nikajikuta natabiria watu vitu kama vilivyo, alafu hata sielewi. Baadaye sasa ndio ufahamu zinarudi kutoka rohoni, ndio najua kumbe ni Roho Mtakatifu alikuwa anasema. Nimelala juzi nikaonyeshwa kule kazini kwangu hati za mashitaka zinazoandikwa kwa ajili ya wale watu nilioko nao pale. Basi nikasema nafanyaje, nikatulia, nikaomba tu Mungu hivyo nilivyoomba mimi. Leo nikiwa pale kazini, nilivyofika Roho Mtakatifu akaniambia, hebu ombea wanafunzi wako, maana nimewafundisha muda mrefu sana na vipindi vya dini nawafundisha. Basi leo asubuhi nilivyosema ngoja niwaombee pale Asembo, nilipoanza kuomba wakaanza kudondoka mapepo. Nikajiuliza ni nini, lakini nikakumbuka ni kile nilichoonyeshwa, kwa sababu sina kitu ambacho naonyeshwa kisiwe vile. Nikionyeshwa hivyo hivyo kinatokea. Japo nikionyeshwa, baada ya kuonyeshwa tu wanakuja watu fulani hivyo wananipinga, lakini bado hawawezi kuzuia. Leo imetokea hivyo, nikasema ngoja nisimame tu angalau nimshukuru Mungu hapa mbele ya madhabahu hii, nimrudishie Mungu shukrani. Niwaambie wapendwa, hiki ni zaidi ya chuo. Kuna nguvu tunapata za ajabu mahali hapa.
Amen. Sifa, heshima na utukufu kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Amina.
Amen.
Mungu awalinde, Mungu awatunze. Na kile ambacho ibilisi alikuwa anapambana nacho ndani ya watoto hawa, kuwaangamiza, kuwaharibia maisha yao, basi Mungu akakilinde na wakapate kuwa sababu ya wokovu juu ya nchi na juu ya familia zao na hata juu ya taifa la Tanzania. Haleluya. Naomba nyoosha mkono wako kumbele tena katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu wa milele yote, Mungu uliye hai, tunakushukuru Bwana, tunakupa heshima. Mambo haya ni ya ajabu sana. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Hakuna mwanadamu aweza kuyatenda mambo ya namna hii. Hakuna mwanadamu awezaye kuyafanya mambo ya jinsi hii. Lakini ni wewe Mungu mkuu mwenye kutisha, ushikaye maagano. Asante kwa kusikia juu ya maombi ambao watoto wako wameomba machoni pako e Bwana, mbele zako Mungu uliye hai. Waliomba kwako mfalme uliye hai wapate watoto, wengine baada ya watoto wao kufa wanajifungua, lakini watoto wanakufa. Wengine mimba zinaharibika zinapofikisha miezi mitatu. Lakini Mungu wa milele yote, hatimaye Bwana Yesu umewafanyia watoto wako ukarimu huu. Nami katika jina la Yesu Kristo nawaleta watoto hawa mikononi mwako e Bwana. Ninawaweka wakfu mikononi mwako kwa ajili ya kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Ninaomba mafuta haya e Bwana Yesu yakasimame juu ya maisha yao kwa ajili ya kuwalinda na kuwatunza, na wakabidhi kwenye mikono yako e Mungu uliye hai, kama vile ambavyo Musa alifichwa ndani ya kisafina, hata Mungu wa milele yote ule uharibifu haukumpata. Nami nawaficha watoto hawa ndani ya damu yako Yesu Kristo wa Nazareti, ukapate kuwalinda na kuwatunza, wakahifadhiwe na wewe na kile ulichoweka ndani yao e Bwana Mungu wa milele yote, ukakifuatilie, ukakitunze. Ninaomba neema ya ziada ikapate kukaa juu ya watoto hawa, wakapate kuwa sababu ya ukombozi kwenye familia kwa ajili ya wazazi wao, wakapate kuwa sababu ya wokovu juu ya familia zao, wakapate kuwa sababu ya wokovu na neema izidio juu ya wazazi wao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaiondosha mauti kwenye maisha yao, naondosha mauti kwenye mipaka yao, naondosha mauti kwenye kila eneo la maisha yao, wakapata kuwa mfano wa kuigwa kwa jina la Yesu. Wamesema kwenye kitabu cha Isaya kwamba mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara ya maajabu katika Israeli. Naomba watoto hawa wakapata kuwa ishara itakayotajwa Tanzania kwa jina la Yesu Kristo, wakawa faida na wala si wa hasara, na wakabidhi kwenye mikono yako, na wakabidhi kwenye madhabahu yako Yesu, akalindwe chini ya uvuli wako, wakapate neema izidio kwenye maisha yao kwa jina la Yesu. Ukajifunue ya kwamba wewe ni Mungu kwenye maisha yao yote kwa ajili ya utukufu wako, na sadaka zao za shukrani mbele zako e Bwana zikapate kuwa harufu ya manukato machoni pako kwa ajili ya utukufu wako, na wakabidhi mikononi mwako e Bwana, wasaidie e Mungu uliye hai kwa jina la Yesu. Na wale ambao wamefanyiwa operation e Bwana, vidonda vyao vikapone kwa haraka kwa ajili ya ukarimu wako, ukawajalie mema sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu na Bwana wetu, amen. Katika jina la Yesu, Mungu awabariki na mkaishi katika neema na watoto wakakue katika neema ya Kristo. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo shangwe hazijatosha kwa Kristo. Wanaweza wakamshangilia Kristo zaidi ya hapo.
Unapoelekea kwenye kubadilisha mfumo, lazima ukae mbele za Mungu na kumuuliza Mungu kwa ajili ya sadaka utakayosimama nayo mbele za Mungu, ukiunganisha na aina ya maombi ambayo utaomba mbele za Mungu yatakayoenda kubadilisha mfumo wa kiuchumi kwenye maisha yako. Kwa lazima umwombe Mungu juu ya kujua ni sadaka gani ambayo ninapaswa kwenda nayo mbele za Mungu ambayo itasababisha kitu. Amen. Amen. Najua ninapozungumza kwa habari ya sadaka ni sio kitu ambacho hata ulimwengu wa giza wanakipenda tukizungumze, kwa sababu ni moja kati ya mbinu ambazo hata mpinga Kristo atakapokuja juu ya uso wa dunia, kazi mojawapo ambayo atafanya, atashughulika na suala zima la sadaka, na suala zima la sadaka. Sasa kama ukisoma kwenye kitabu cha Waraka wa Yohana, maandiko yanasema ya kwamba wapinga Kristo wamekwisha kutokea wengi wako duniani. Maana yake matokeo ambayo tutakaweza kuyaona ya roho ya mpinga Kristo ni pamoja Sura ya 11, Danieli sura ya 11, Danieli sura ya 11. Naomba nisome mistari hapa kwa sababu kuna mahali ambapo nataka niondoke kwenye kipengele hicho, tuendelee kwenye vipengele vingine, kwa sababu siku ziko chache na tunapaswa kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba ndani ya wiki hii. Amen. Amen. Danieli sura ya 11 ule mstari wa 31. Danieli 11 ule mstari wa 31. Utaona anazungumza maneno haya kwa sababu ukianza kusoma ule mstari wa 21 utaona pale anasema, kisha badala yake atasimama mtu astahiliye kudharauliwa, naye atapata mtu ambaye hakukumpa heshima ya ufalme, naye atakuja wakati wa amani na ataupata ufalme kwa kujipendekeza. Na utaona anaizungumza pale lile neno kujipendekeza pale, maana yake ni kuingia maagano kupitia Mungu mwingine, kuingia maagano kupitia Mungu mwingine, ambao unaiona kwenye ule mstari wa 39. Lakini mstari wa 31 anasema hivi, nitasoma 31, nitasoma kidogo na ule mstari wa 32. Anasema hivi, labda nianze 30, anasema hivi, maana merikebu za Kitimu zitakuja kupigana naye, basi atavunjika moyo, naye atarudi na kulighadhabikia hilo agano takatifu. Ataenda akalighadhabikia hilo agano takatifu, maana yake agano la Mungu, na kutenda kadri apendavyo, na akarudi na kuwasikiliza walioacha hilo agano takatifu. 31. Na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka za kuteketezwa za kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Hebu sema, wataziondoa sadaka za kuteketezwa za kila siku, alafu watasimamisha chukizo la uharibifu. Kwa hiyo ya kwamba huyu mtu ambaye atakuja kupigana na watu wa Mungu atafanya mambo mengi, lakini mmoja wapo ambalo atalitenda kwa nguvu kubwa kabisa ni kuhakikisha ya kwamba anasimamisha chukizo la uharibifu. Lakini atasimamishaje chukizo la uharibifu? Anasema kabla hajasimamisha chukizo la uharibifu, ataenda kukomesha sadaka za kila siku. Ataenda kukomesha dhabihu ambazo watu walikuwa wanatoa kila siku. Akiweza kukomesha sadaka, ataweza kusimamisha chukizo la uharibifu. Hebu sema, akiweza kukomesha sadaka, ataweza kusimamisha chukizo la uharibifu. Rudia tena. Kwa hiyo kwa kuweza ili chukizo la uharibifu liweze kusimama, lazima kwanza apite kwenye kuondoa sadaka, apite kwenye kuondoa sadaka. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Walawi sura ya 17, Walawi sura ya 17, kwa nini sadaka? Kwa nini sadaka inafanya nini? Walawi 17 anatueleza jambo moja hapa ambalo nataka uniangalie, alafu tuelekee sehemu nyingine. Kitabu cha Walawi sura ya 17, kwa sababu hii ni kanuni ambayo ulimwengu wa giza unajua kabisa namna ambavyo unaiweza ukaivuta aina fulani ya roho, lazima upite kupitia aina fulani ya sadaka. Ili uweze kuvuta aina fulani ya roho au roho yenye nguvu kwa kiwango fulani, lazima ipitie kwenye aina ya sadaka, kwenye aina ya sadaka. Kwenye ule mstari wa 7, angalia watu au watu walikuwa wanatoa sadaka kwa Ibilisi. Maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema hivi, ule mstari wa 7 anasema wala Fuata na wanafanya ibada, wanafanya ibada na yale majini. Kwa yale majini yalikuwa yanavutwa kwa njia ya sadaka, yale majini yalikuwa yanavutwa kwa njia ya sadaka. Kwa hiyo anasema kwamba hawatatoa sadaka tena kwa yale majini ambayo kwa sadaka hizo walikuwa wanayavuta yale majini, alafu wanafanya uasherati na hayo majini, wanafanya uasherati na hayo majini. Ndio maana nimesema ya kwamba anaposema kwamba ufanye uasherati nao, maana yake walikuwa wanafanya ibada na yale majini, lakini walikuwa wanafanya ibada ili majini yaweze kuja, walikuwa wanatoa nini? Sadaka. Ndio maana hata ile siku ambayo ukisoma maandiko kwa habari ya Eliya, wakati ubishi umekuwapo ya kwamba huyu anasema fulani ndio Mungu wa kweli, Baali ndiye Mungu, na huyu mwingine Eliya anasema ya kwamba hapana, Baali sio Mungu wa kweli, ila yuko Mungu wa Israeli ndio Mungu wa kweli. Wakasema sasa tutabishana mpaka lini? Leo tumalize hii kesi. Tunajua ya kwamba ili Mungu aweze kushuka lazima pawepo na nini? Na sadaka. Kwa hiyo tuandae sadaka, na kwa sababu nyinyi mko wengi, ni rahisi sana kuandaa sadaka. Kwa hiyo andaeni sadaka yenu mwanzoni, na mimi nitaandaa sadaka yangu. Kwa hiyo akapewa, akachukua ng'ombe, naye na wale wengine wale watumishi wa Baali nao wakasogeza sadaka zao, wakajiandaa kwa ajili ya sadaka, na wakaenda mbele za Mungu wao, Mungu wa Baali, wakaanza kumuita. Sasa nataka nikuonyeshe kitu hapo. Wakaanza kumuita Baali. Maandiko yanasema ya kwamba walimuita kuanzia saa ngapi? Walimuita Baali ashuke. Maana maandiko yalikuwa yanasema atakayeshuka kwa nini? Kwa moto, huyo ndio nani? Huyo ndio atakayekuwa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja wa wale wa Baali wakaanza kumuita, ita Mungu na kuita na kuita. Maandiko yanasema ya kwamba hakuna hata mmoja, hapakuwa na jibu ambalo lilitokeza kwa ajili kutoka kwa nani? Kutoka kwa Baali. Walipomaliza, ngoja nisome hii na nikuonyeshe kitu hapa cha tofauti kidogo, nikuonyeshe kitu cha tofauti. Kwenye Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18, Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Ule mstari wa 21 anasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, aya mfuateni yeye. Watu wakajibu, hawakujibu neno. Mstari wa 22. Ndipo Eliya akawaambia watu wote, nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wachague ng'ombe mmoja, wamkate na kuweka juu ya kuni, wasitie moto. Na kuendelea pale chini utaona ya kwamba wakajibu wote ya kwamba ni sawa, ya kwamba moto utashuka na utateketeza sadaka. Sasa kwa nini walijibu ya kwamba jambo hilo ni jema? Kwa sababu walijua na walishazoea kumuona Mungu wao akijibu kwa nini? Kwa moto. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo wakaandaa sadaka, wakaandaa sadaka. Ule mstari wa 30, baada ya walipoandaa sadaka, ule mstari wa 26 anasema hivi, wakatoa ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata dhuhuri, wakisema, Ee Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya, wala hapakuwa na sauti yaliyojibu waliojibu juu ya ile madhabahu. Sasa angalia ule mstari wa 27. 27. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au amesafiri.
Ikachuruzika. Kwa hiyo walitoa sadaka ya kwanza, hapakuwa na majibu. Wakaamua kutoa sadaka ya pili. Sadaka ya kwanza ilikuwa ni sadaka ya mnyama, damu ya ng'ombe. Sadaka ya pili ilikuwa ni damu yao wenyewe. Ndio maana kuna mtu mmoja alinitumia message akaniambia kwamba aliwahi kwenda kwa mganga. Alipoenda kwa mganga, mganga akajaribu kufanya vitu vya kichawi, aliposhindwa akamwambia kumfanyia mganga, aliposhindwa juu ya mambo fulani, akamwambia sasa haiwezekani hapa, italazimisha kwanza tupate damu yako tuitoe sadaka. Hakuelewa nini maana ya maneno hayo. Kwa hiyo wakamwambia afungue kifua, akachanjwa chale. Kuchanjwa chale ni kutoa uhai kwa sadaka kwa shetani. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hapa walitoa sadaka, walitoa sadaka. Na hiyo sadaka lengo ni kumvuta Mungu, ya kwamba makusudi yao ni nini? Mungu wao alikataa kushuka kwa sababu ya sadaka ambayo walitoa, ambayo ni sadaka ya ng'ombe. Na wao walijua ya kwamba ikiwa Mungu amekataa kushuka, ngoja tutoe aina nyingine ya sadaka ambayo itakuwa ya thamani zaidi ya sadaka ya nini? Ya ng'ombe. Yaani hivi, katika Agano la Kale, hata kwa habari ya kwa Mungu aliye hai, watu walikuwa wanatoa sadaka za ng'ombe, sadaka za mbuzi, walikuwa wanazichinja, wanachinja ng'ombe, wanachinja, walikuwa wanafanya hivyo. Kwa nini damu ya Kristo ikawa na nguvu kuliko? Kwa nini leo hatuchinji? Hatuchinji kwa sababu ilikuja kumwagika damu ambayo ikawa ni ya thamani kubwa zaidi ya thamani ya damu ya mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakatoa sadaka ya pili. Ule mstari wa 30, baadaye akaingia Eliya akaenda naye kutoa sadaka baada ya hao wa Baali kutokujibiwa. Na hawakujibiwa kwa sababu moja, sio kwa sababu Baali alikuwa hajibu, hapana, Baali alikuwa anajibu, lakini hawakujibiwa kwa sababu Mungu aliye hai alikuwa hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na usifanye mchezo kwenye kanuni za kisadaka. Ibilisi mwenyewe anajua ya kwamba inapofika saa ya sadaka ni saa nyingine kabisa, ni saa nyingine kabisa. Ndio maana maandiko yanapozungumza ya kwamba mtu anapokuja kwenye chombo cha sadaka, akija kuleta sadaka akakumbuka ana neno, aache kutoa nini? Sadaka. Kwa nini? Maana kuna kitu ambacho ni kikubwa ambacho kinatokezea wakati wa nini? Wakati wa sadaka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hata soma kwenye kitabu cha Waamuzi kwa habari ya Manoa. Wakati malaika wa Bwana amemtembelea Manoa, malaika wa Bwana amekuja akamwambia Manoa, akamwambia mke wa Manoa ya kwamba utapata mtoto. Manoa alipoletewa taarifa ya kwamba na mke wake ya kwamba malaika wa Bwana amenitokezea kule shambani na ameniambia ya kwamba nitapata mtoto na huyu mtoto atakuwa hivi na hivi na hivi. Akatoa taarifa kwa mume wake, na mume wake alikuwa amini. Akamwambia akikutokezea tena muulize hivi na hivi na hivi. Akamwambia maswali ya kumuuliza pale, na ikatokezea kweli ya kwamba yule malaika wa Bwana akarudi tena kwa mara nyingine kwa habari ya huyo mwanamke. Aliporudi kwa mara nyingine, ninachotaka nikuonyeshe ni nini? Angalia kwenye sura ya 13 kitabu cha Waamuzi, sura ya 13 kitabu cha Waamuzi, ule mstari wa pili anasema hivi: palikuwa na mtu mmoja wa Sora jamaa ya Wadani, jina lake aliitwa Manoa, na mkewe alikuwa ni tasa. Mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea mwanamke akamwambia, tazama, wewe tasa huzaa, lakini utachukua mimba na utazaa mtoto mwanaume. Basi sasa jihadhari. Akampa maelekezo hapo juu ya Mtoto ambaye atakayezaliwa. Huyu mama akaenda akampelekea taarifa mumewe. Mstari wa 8, mstari wa 8, Noa akamwomba Bwana akasema, "Ee Bwana, nakuomba yule mtu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa." Mstari wa 9, Mungu akaisikia sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa ameketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwapo pamoja naye. Basi huyu mwanamke akaenda haraka akapiga mbio na akamwambia mumewe akisema, tazama, yule mtu amenitokea, yule aliyenijilia siku ile. Basi Manoa akainuka akaandamana na mke wake na kumfikiria mtu huyo. Alipomuuliza akamuuliza, je, wewe ndiye mtu yule uliyenena na huyu mwanamke? Akasema, naam, ni mimi. Mstari wa 12. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, mtoto huyo atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa kazi gani? Malaika wa Bwana akamjibu kwenye ule mstari wa 13, ya akamwambia, wewe jihadhari na hichi, usile hichi na hichi na hichi na hichi. Angalia ule mstari wa 15, anasema hivi: kisha Manoa akamwambia malaika wa Bwana, na kuomba tukuzuie ili tupate kuandaa mwanambuzi kwa ajili yako. Sasa sikiliza, naomba unisikilize. Hapa Manoa amepewa taarifa na yule malaika yuko pale, na Manoa hakuamini ya kwamba ni malaika. Tuko pamoja? Alikuwa anajua ni mtu ambaye amekuja na taarifa zake, na inawezekana kwa kuangalia aina ya maisha na majira ya wao, inawezekana walihisi ya kwamba na inawezekana hii sio kweli, lakini tutajuaje kama si kweli? Akamwambia sasa, alikuwa anajua kanuni, akamwambia sasa, hebu usiondoke Bwana, wewe ni mgeni wetu, hebu kaa tulia kwanza, tukuandalie chakula, tukuandalie mwanambuzi, kwa sababu angelijua ya kwamba ni malaika, malaika hawali nyama. Kwa hiyo akapiga hesabu, ni mwambiaje? Akamwambia nataka nikuandalie mwanambuzi. Biblia inasema hivi, alipomwambia hivyo, angalia kilichotokezea, angalia kilichotokezea pale. Maana angelijua tu ya kwamba nazungumza na malaika ingelikuwa ni kitu kingine, lakini akasema ya kwamba, kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, na kuomba tukuzuie ili tupate kuandaa mwanambuzi kwa ajili yako. Angalia mstari wa 16. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Manoa, ujapokuwa wanizuia, sitakula katika mkate wako, na kwamba unataka kufanya tayari sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo Manoa alikuwa anamtegea ya kwamba sasa wacha nisema hivi, ngoja nitoe sadaka, kwa sababu najua kwenye sadaka lazima Mungu atafanya nini? Atashuka. Sasa huyu kama ametumwa na vimapepo vyake, tutakutana kwenye nini? Kwenye sadaka. Tutakutana kwenye sadaka. Ndio maana ukisoma, angalia pale chini, anasema hivi ule mstari wa 16. Lakini malaika wa Bwana akamwambia, ijapokuwa unizuia sitakula katika mkate wako, na ya kwamba unataka kufanya tayari sadaka ya kuteketezwa, imekupasa kumsogezea Bwana. Kwa kuwa Manoa hakujua. Tunaona, hakujua ya kwamba yeye ni malaika wa Bwana. Hakujua ya kwamba yeye ni malaika wa Bwana. Kwa hiyo alikuwa anakusudia kutengeneza sadaka, kuandaa sadaka ili kwamba Bwana ashuke, kama ametumwa na mizimu ya kwamba ashughulikiwe faster faster. Bwana Yesu atusaidie. Angalia mstari wa 17. Manoa akamwambia yule malaika wa Bwana, jina lako ni nani? Ili kwamba hapo maneno yako yatakapotimia tupate kukutukuza. Huyo malaika wa Bwana akamwambia, kwa nini wewe kuniuliza jina langu? Ya kuwa jina langu ni la ajabu. Ukiendelea pale kusoma pale chini utaona ya kwamba kwenye mstari wa 20 nasema hivi, kwa maana ikawa mara hiyo mwali wa moto uliopaa mbinguni kutoka pale madhabahuni, kwa sababu alitengeneza madhabahu akachukua kile Juu ya madhabahu, moto ukashuka, yule malaika akaondoka. Yule malaika akaondoka. Matokeo yake yanatokezea wapi? Hapo chini utaona ya kwamba Manoa analia ya kwamba atakufa. Hebu soma 19. Basi Manoa akamtoa mwanambuzi pamoja na sadaka ya unga, akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyo malaika akatenda la ajabu. Manoa na mkewe wakaangalia, kwa maana ikawa mara huo mwali wa moto uliopaa juu mbinguni kutoka pale madhabahuni, huyo malaika wa Bwana akapaa katika mwali wa moto wa madhabahu, naye Manoa na mkewe wakaangalia, wakabomoka kifudifudi. Lakini malaika wa Bwana hakuwatokea Manoa na mkewe tena. Ukisoma pale chini utaona anasema ya kwamba tutakufa, lakini baadaye wanakuja kupata majibu ya kwamba hatutakufa, kwa maana ingelikuwa tu sisi ni wakufa isingekuwa hivi na hivi na hivi. Kwani nilichotaka nikuonyeshe hapo ni nini? Ya kwamba aliandaa sadaka kwa sababu alijua kabisa ya kwamba mahali ambapo pana upinzani, simama na sadaka. Haleluya, haleluya. Ndio maana kwa Elia asema tutasitasita kwenye njia mbili mpaka lini? Yaani huko njia panda kuna mifumo imeingizwa ambayo huielewi, ambayo inakupinga wewe kwenye masuala ya kiuchumi, huko njia panda. Utasitasita kwenye njia hizo mbili mpaka lini? Ndio Elia akasema ya kwamba twende kwenye suala la nini? La sadaka. Kwa hiyo walitoa sadaka na Mungu alikuja akashuka na akaiteketeza ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuonyesha umuhimu wa sadaka ambayo inaachiliwa ya kwamba Mungu huwa anakuja kwenye sadaka. Huwa anakuja kwenye sadaka. Huwa anakuja kwenye sadaka. Haswa sio sadaka tu kama sadaka. Thamani ya sadaka ina kitu cha kiupendeleo ndani yake. Kwa hiyo kile kitabu cha Waamuzi sura ya 11 nikuonyeshe hapa tena. Waamuzi sura ya 11. Angalia mfano kwa habari ya huyu ndugu hapa ambaye naye alitoa sadaka, na sadaka ambayo naye alitoa ilikuwa ni sadaka ambayo haikuwa sadaka nyepesi, alafu huenda ukafuatilia kwenye mfumo wa maisha yake ya kesho, kwa sababu historia yake haikuwa nzuri, kwa sababu alikuwa ni mtoto ambaye alizaliwa kwenye familia ambayo familia ambayo alizaliwa ilikuwa ni familia ambazo ni kama familia ambazo lakini leo wengi tuko huko, ya kwamba baba yako alikuwa na mke wa kwanza, baadaye akawa na mke mwingine, akazaa mtoto na mke mwingine au watoto wa michepuko. Bwana Yesu atusaidie. Kwa huyu mtoto ambaye anaitwa Yefta kwenye sura ya 11 kwenye kitabu cha Waamuzi, alikuwa ni mtoto ambaye alizaliwa na mchepuko, ambaye mchepuko hapo alikuwa ni kahaba. Ndio maana maandiko yanasema basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa ni mtu shujaa, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Kwa hiyo alikuwa ni mwana wa mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba. Na utaona ya kwamba hata katika maisha yake alinyang'anywa sehemu ya kurithi. Alifukuzwa katikati ya nduguze. Ndugu zake wakamwambia haiwezekani, wewe sio mtoto wa familia hii. Wewe ni mtoto ambaye umezaliwa huko. Baba yetu labda alipokuwa anahangaika hangaika huko nje, akazaa huko nje. Kwa hiyo walimfukuza, hawakumpa hata sehemu ya urithi, na hawakumfukuza vizuri kwa sababu ilitokezea kitu kikubwa ambacho kikamfanya yeye akakimbia. Bwana Yesu atusaidie. Akakimbia. Kwa hiyo mfumo wa maisha yake haukuwa mzuri, haukuwa mzuri. Na kwa sababu mfumo wa maisha yake haukuwa mzuri, ukienda huko mbeleni utakuta ya kwamba ule mstari wa 3 alienda akaenda kukaa kwenye nchi, akaenda kukaa na watu wengine ambao walikuwa sio watu wazuri sana. Maandiko yanasema alienda kukaa na watu wasiofaa, watu mabaradhuli, alienda kukaa kule kule kwenye ule mji wa Tobo. Lakini kitu gani ambacho nataka nikuonyeshe hapa? Kuna majira ambayo alipotoka hapo, alipoenda kumtafuta Bwana na akaenda kumwamini Bwana juu ya vita ambavyo vilikuwa mbele yake. Ule mstari wa 39 akasema, ndipo roho ya Bwana ikamjia juu yake Yefta, naye akapita katika Gileadi Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akatafutwa tena. Alipoenda kutafutwa tena, wakajua kwamba kumbe alikuwa na sasa, nyie si mlinifukuza, nyie si mliona ya kwamba sifai tena. Kwa hiyo utaona ya kwamba akaenda akamwekea Bwana nadhiri pale ya kwamba ukinisaidia watu hawa ukawaweka mikononi mwangu, nitakutolea sadaka, na sadaka ambayo nitakutolea ni sadaka yoyote itakayokuwa ya kwanza endapo nitarudi nikiwa hai na nikiwa nimeshinda vita. Maandiko yanasema kwenye ule mstari unaofuata pale, ule mstari wa 33, alienda kule akashinda ile vita. Ule mstari wa 34 anarudi sasa nyumbani kwake baada ya kushinda. Angalia. Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama binti yake akatoka kumlaki. Angalia, binti yake akatoka kumlaki na matari na michezo, naye alikuwa ni mwana wa pekee, hakuwa na mwingine wala mwana wala binti. Ile neno mwana, yani mtoto wa kiume wala mtoto wa kike, ila yeye. Ukiona anasema mwana wa pekee, anazungumza juu ya nini? Anazungumza juu ya nini? Anaposema mwana wa pekee anazungumza juu ya nini? Kitabu cha Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Anazungumza juu ya nini? Thamani. Akisema mwana, hajasema tu akamtoa mwana. Unajua unaweza kuwa na watoto 10, ukiamua kutoa mmoja sio shida, unaweza ukatoa, si ndio? Lakini huyu anaye mtoto huyu mmoja, hana mwingine tena. Anaonyesha thamani ya huyo mtoto, thamani ya hiyo sadaka. Angalia kilichotokezea pale ule mstari unaofuata. Anasema hivi, ikawa alipomuona, ule mstari wa 35, ikawa alipomuona alirarua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu, umenitesa sana, na u miongoni mwa watu wanisumbuao, kwa kuwa mimi nimemwinulia Bwana kinywa changu ya kwamba nami siwezi kurejea nyuma, ya kwamba nitakutoa wewe sadaka. Na ukiendelea kusoma hapa mpaka ule mstari wa 40, utaona ya kwamba tena huyo binti alikuwa ni binti ambaye alikuwa ni bikira. Kwa hiyo maandiko yanasema ya kwamba akamwambia baba yake, ninaomba basi, sawa, umemwahidi Mungu kunitoa mimi sadaka, lakini naomba basi hata nikaulilie wanawali wangu. Akapewa miezi kadhaa, akaenda na akaita na marafiki zake, wakaenda wakakaa miezi hiyo miwili, bila shaka wakaenda wakakaa huko, wakalia, wakaomboleza kwa ajili ya wanawali wa yule binti juu ya maisha yake na jinsi alivyokaa. Ule mstari wa 38 akawaambia, haya, nendeni mkakae pale muda wa miezi miwili. Naye akaenda zake, yeye na mwenzie wakaombolea huko wanawali wake huko milimani. Baadaye alipomaliza akashuka, akachinjwa, akatolewa sadaka. Nenda kaangalie maisha yaliyotokezea ya huyu ndugu sasa baada ya mambo haya. Unamuona ya kwamba amekuwa mwamuzi juu ya Israeli, yeye ambaye historia yake toka wakati, yeye ambaye kwenye historia yake alikuwa afai, akaanza kutafutwa. Ukisoma na kuendelea pale chini utaona kwamba akaanza kutafutwa, watu wakaanza kumtafuta. Hii historia, mfumo umebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nasema hivi, haijalishi mfumo wa kwako leo unasemaje, inategemea utaamuaje kwenye maombi yako. Utaamuaje? Utaendaje mbele za Mungu? Utasimamaje mbele za Mungu? Utaombaje mbele za Mungu? Utasimama na sadaka ya namna gani mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itakabadilisha mfumo wa maisha yako. Soma, angalia, baada ya huyu kutoka alikuja kuingia mfalme mwingine, ambaye mfalme mwingine alipoingia kwenye madaraka, alipokuja mwamuzi mwingine alisimama juu ya kuwa kwenye nafasi baada ya huyu ndugu Yefta kuondoka. Angalia mambo ambayo aliyafanya. Alijitahidi kwenye maisha yake kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, alizaa watoto wengi. Akajitahidi kuzaa watoto 30 wa kike na watoto 30 wa kiume. Jambo la pili, akaanza kuzunguka kwenye nchi nyingine, akaenda kuwaozesha watoto wake, akawachukulia wake huko na waume huko, akawapa watoto wake wake na waume, akafa. Kwenye historia yake ya maisha amefanya mambo mawili: kuzaa watoto na kuozesha kwenye kipindi chake chote cha utawala. Bwana Yesu atusaidie. Na ndio maana lazima tuombe pia kwa ajili ya nchi. Tupate Mungu atupe viongozi ambao wataweka alama, sio alama za kipumbavu kama hizi. Haleluya, haleluya. Watakaoweka alama juu ya nchi, watakaoweka alama juu ya mikoa, watakaoweka alama juu ya vijiji, sio alama za kuongeza wake, sio alama za kunini. Kristo Yesu atusaidie. Hebu niachane na hiyo. Kwa hiyo huyu ndugu akawa amefanya, akatoa sadaka. Ile sio, ile ilikuwa ni sadaka ambayo inauma, sadaka ambayo imegusa nini? Inagusa moyo. Sadaka ambayo inagusa moyo. Sadaka ambayo inagusa moyo. Yaani Mungu mwenyewe alikuwa yeye anayeitoa sadaka na anayepokea sadaka wote wanaguswa kwenye nini? Kwenye moyo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu kuna sadaka ambazo zinaweza zikasimama zikawa ukumbusho. Ndizo ambazo zinaweza zikatengeneza mfumo wa maisha, zikabadilisha mfumo kwenye ulimwengu wa giza hata kwenye ulimwengu wa nuru au ambao tunao katika Kristo Yesu. Sadaka ambayo inagusa moyo wa Mungu. Ndio maana nikasema ya kwamba muombe Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Naomba hivi, nawaeleza hivi, siwaambii hivi kwa sababu tunahitaji sadaka. Kama Roho wa Kristo hajakwambia hiyo sadaka yako uitoe kwenye madhabahu hii, wewe nenda nayo popote, lakini hakikisha ya kwamba unasimama mbele za Mungu na sadaka ambayo itasababisha mbingu ziitike juu ya ombi lako hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka ambayo inapiga kelele, kwa sababu sadaka lazima iwe inaongea, ambayo inaweza ikasababisha Mungu akakumbuka. Wewe soma maandiko, utaona ya kwamba kuna sadaka ambazo pia zilitolewa. Maandiko yalikuwa yanasema ya kwamba Mungu akakumbuka agano, Mungu akakumbuka kitu fulani, Mungu akakumbuka sadaka fulani, kitu fulani ambacho mtu anafanya mbele za Mungu. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Wakati Mungu anamwahidi Ibrahimu ya kwamba Ibrahimu, uzao wako nitaupa kumiliki na utaongezeka, watakuwa wengi kama nyota za mbinguni. Ibrahimu akamuuliza Bwana, itakuwaje jambo hili? Mungu akamwambia nipe sadaka. Aliahidiwa ya kwamba atafanyiwa hichi na hichi, akabadilishiwa mfumo kutoka kwenye kuwa kwenye utasa awe baba mwenye watoto kama nyota za mbinguni. Ndio maana kwa sisi leo tuko kwenye hilo hilo agano ya kwamba sisi ni uzao wa nani? Uzao wa Ibrahim, watoto wa imani. Lakini alipitia wapi? Kwenye 15, anza soma kuanzia mstari wa kwanza utaona Mungu alisema naye. Mungu alimwahidi, alipomwahidi akasema nitajuaje changu kitamiliki? Nitajuaje? Utanithibitishia kwa lipi ya kwamba jambo hili litatokea? Mungu akasema nataka uthibitisho, lete sadaka. Na akampa, lete sadaka ya namna fulani, ng'ombe wa aina fulani, ndama wa aina fulani, wa aina fulani, wa aina fulani. Akamweleza pale. Alafu alipotoa sadaka, Mungu akamwambia hivi, nimekupa wewe na wanao nchi. Mwanzo kabla ya sadaka aliwaambia nita, baada ya sadaka akamwambia nimekupa. Kabla ya sadaka alimwambia nitawapa. Alipotoa sadaka akaambiwa ya kwamba nimekupa nchi hii wewe na watoto wako na watoto wako na watoto wako. Haleluya. Kuna tofauti ya nita na nime. Nita sio jambo ambalo limetokea, si ndio? Lakini akamwambia nimekupa, maana yake tayari saa hiyo umepewa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 10 ngapi? Angalia kitabu cha Mwanzo nimalizie hapo. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Tutaanza maombi ya kufunga ile siku ya Alhamisi. Kwa hiyo lazima anza kujiandaa. Liandae tumbo lako vizuri. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Angalia anachozungumza hapa. Angalia anachozungumza hapo. Unajua ni habari ambayo ilitokezea baada ya Mungu kuipiga dunia kwa gharika ya maji. Na alipoipiga, baadaye waliona wale watu wachache ambao walikuwa ni Nuhu pamoja na watoto wake. Na Nuhu akagundua siri ya kubadilisha mfumo wa ghadhabu ama mfumo wa vitu vingine. Akagundua. Angalia ule mstari wa 15. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina wewe na mkeo na watoto na wake za wanao pamoja nao. Wakatoka. Utoe pamoja nawe kila kilichomo ndani pamoja nao, chenye mwili, ndege na wanyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya uso wa nchi. Wajae katika nchi, wawe na uzazi wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka yeye pamoja na mkewe na wake za wanawe pamoja nao, kila mnyama, kila kitambaacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi, kwa kabila zao wakatoka katika safina. Angalia walipotoka kwenye safina. Angalia walipotoka kwenye safina. Kwa sababu kilichosababisha ghadhabu ya Mungu ni kile ambacho kilitendwa juu ya uso wa nchi. Hapo walipotoka kwenye safina, mstari wa 20 anasema hivi, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Naomba nisomee mstari wa 20. 1 2 3. 1 2 3 kwa sauti. Rudia tena. Rudia tena. Anasema Bwana akasikia harufu ya nini? Ya kumridhisha. Hebu sema harufu ya kumridhisha. Rudia tena. Rudia tena. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Akasikia harufu. Mnaweza mkanielewa nyinyi ambao mnanunuaga mchele. Labda unaenda sehemu watu wengi wamepanga mchele hapo wanauza. Unaenda kuchota mchele unafanya nini? Unachonusa, unanusa nini? Unaweza ukaona mchele mzuri, ukaunusa, ukasema, ukauchukua mwingine ukaona unanukia, Yes, huo ni mchele kutoka kule Kyela kabisa huu. Hii si harufu ya kikawaida. Huu mwingine wa huu kituko. Akasikia harufu ya kumridhisha. Aliposikia ile neno harufu ya kumridhisha, maana yake aliweza kutoa sadaka alafu asifanye nini? Asiridhike nayo. Hapa kilichotolewa ni sadaka. Anasema ile sadaka akasikia harufu iliyomridhisha. Aliposikia harufu iliyomridhisha akafanya nini? Akasema kuanzia leo sitaipiga tena dunia. Kwa nini? Kwa gharika. Na akasema isitoshe, na hii itakuwa ndio dalili ama ndio ishara, mtakapoona upinde wa mvua umetanda. Na mpaka leo hii ukiona upinde wa mvua, maana yake Mungu amekumbuka nini? Agano. Ndio maana hata mvua wingu likipanda kiasi gani, ikitokezea hiyo kitu chini, kwisha, mvua inyesha. Anazungumza hapa, kilichosababisha ni alisikia harufu ya kufanya nini? Ya kumridhisha. Alisikia harufu ya kumridhisha akatamka. Unaweza ukapelekea Mungu sadaka, sadaka yako ikafika mbele za Mungu, lakini isimridhishe. Ukawa sadaka umetoa, lakini maji ama sauti ya Mungu usisikie. Na hii ndio kilichotokezea wakati wa sadaka ambayo ilikuwa inatolewa, anatoa Kaini na nani? Na Habili. Shida yao na ugomvi wao wenye sadaka ilikuwa ni nini? Huyu mmoja alikuwa ni mfugaji, huyu mwingine alikuwa ni mkulima. Huyu ambaye alikuwa ni mkulima akawa ameenda kuleta mazao yake, kuyaleta kwa sadaka. Na kule nyumbani kwake, baada ya kuenda shambani kwake na kuleta mazao, hakuyachukua yale mazuri, ijapo ni mazao. Mwambie mwenzako ni mazao. Mwangalie tena usoni, mwambie ni mazao. Kwa hiyo alienda akachukua mazao, kama ni mahindi akachukua yale mahindi labda ya mwisho mwisho yakuwa mazuri sana, lakini ni mahindi. Kama ni maharage kwa hivyo akachukua, kama ni ndizi kwa hivyo akachukua, lakini akachukua hizo ile nzuri sana, lakini ni ndizi. Na mwenzake alikuwa ni mfugaji, akaenda kwenye banda lake la ng'ombe au la mbuzi, akaenda kuangalia vilivyonona, wale wazuri, alafu wote wakaleta mbele za Mungu. Angalia kilichotokezea. Maandiko yanasema hivi ya kwamba Mungu akaitakabali sadaka ya Habili na akautakabali na moyo wa nani? Akaikataa sadaka ya Kaini na moyo wake ukakataliwa. Sasa sikiliza, anaposema akaitakabali sadaka ya Habili akaikataa ya Kaini, hiyo haimaanishi ya kwamba Kaini hakutoa sadaka. Yaani hivi, swala kama ni sadaka unayompa Mungu kwenye madhabahu, umekuja na sadaka yako kwenye madhabahu, wote tutatoa sadaka kwenye madhabahu, sawa? Utatoa sadaka kama ni chombo cha sadaka tumekiweka hapo, wewe utatoa na mwingine atatoa na mwingine atatoa, utatoa. Swala la wewe kutoa sadaka haina maana ya kwamba umekubaliwa. Yanielewa? Yaani hivi, kama umeleta hiyo sadaka kwenye madhabahu ama umempa mchungaji, imefika akaipokea. Kama umemleta ni kuku mwenye kwashakoo, umemwacha aliyenona nyumbani, mchungaji atafanya nini? Atapokea na atatamka ya kwamba Mungu afanye nini? Akubariki. Lakini kwa sababu sadaka hatumpi mtu, sadaka anapokea Mungu, mchungaji atakula kuku, wewe kwako utaondoka na laana. Lakini mchungaji amepokea, ndio amepokea, lakini swala Swala la Mungu kupokea sadaka yako ni vitu viwili tofauti. Ndio maana sadaka yako lazima uiandae iwe ni isababishe wewe na Mungu mkutane. Haleluya.